Simba tunatoa elimu kwa vilabu vingine kwamba sisi timu yetu mpaka sasa hivi msimu wa nne unaenda tujachukua ubingwa. Uongo kweli? Tumefungwa na mtani mara tano mfululizo na ndio timu yenye furaha kuliko timu nyingine yoyote. Yaani tujachukua ubingwa, tumefungwa mara tano na mtani na bado sisi ndio tuna furaha kuliko wao. Mpaka sasa hivi mnadhani mnaona ndugu zetu huko wamekuwa mawakala sasa hivi, wanasema sasa wamekuwa mawakala na vibanda wanauza tiketi. Godiana kibanda chake kipo Temeke. Kizinga ipo huko, Kawa na kibanda chake. Sijui Sikeli, si Sikeli ipo huko na Jessica amekaa huko Mbezi. Kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwi fimbo, sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Na leo mmeiona Simba. Simba tumejenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja. Una Mukwala mshambuliaji, una Maema mshambuliaji, una Mwalimu mshambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine mnasema.
Sio salamu. Sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi na inawezekana. Huo ndio ukubwa wa Simba Sport Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sport Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika, haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Na mafataki juu.
Fataki
Pe, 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 Simba tunavimba.
wakiga tunabadilisha. Yaani wakiga
Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja tunaondoka na Morris. Una nani? Narudia, una Mwalimu, una Morris. Nyuma hapa kidogo katikati namba 10 una Maema. Alafu huwa tunamrudisha nyuma kidogo acheze namba 8. Huku pembeni unamweka Mpanzu. Kule juu sasa kama nimechoka na kuwekea Soa. Natafuna tu Big Jimmy na kula naangalia tu hivi. Anatafuna tu Big Jimmy. Yaani Simba msimu huu zile swifu moment hamtuziona tena. Kwa sisi mashabiki wa Simba hamtaona ifu moment. Watafuteni wa kuweka ifu moment. Ni furaha. Yes, ni furaha.
Simba imekuwa mpya.
Ah, furaha. Kuna mwana Simba anasema furaha. Simba furaha. Mwendo msimu ni furaha. Tuna enjoy. Tuna enjoy. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa. Tunasema wote. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa taa. Zimani taa. Zimani taa. Si ni mwana kuzima taa tu sasa hivi. Waige waone.
Tukimzungumzia Mukwala alisemekana kwamba atauzwa ama ataondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Sikiliza.
Leo ametangazwa na kipindi cha pili ameingia, amefunga goli la mapema katika kipindi cha pili.
Sikiliza, Mukwala ni mchezaji mkubwa. Sisi tunamwongelea Mukwala ni mchezaji mkubwa sana kutoka Tanzania.